Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambao vinaruka mubashara wakati huu. Nimewaita hapa Serena kwa ajili ya kuzungumza mambo makubwa mawili.
Balaa la mchezaji mpya Yanga hili hapa. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utashusha mashine ya maana ndani ya siku 7, ambapo mchezaji huyo atawashangaza watu wengi, huku ukisema mchezaji huyo kila shabiki wa Yanga anamfahamu kwa kuwa sio mchezaji mgeni kwao. Baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Yanga ni pamoja na Simon Msuva ambaye kwa sasa ameachana na klabu yake ya JS Kabylie nchini Algeria ambao amevunja mkataba wake. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu: ndani ya siku 7 taifa litakuwa na mshangao mkubwa sana juu ya usajili ambao tumeufanya. Watu watajiuliza huyu mchezaji tuliwezaje kumsajili katika timu yetu? Ni mchezaji wa maana ambaye mashabiki wote wa Yanga wanamfahamu na hata wao pia watashangaa tumefanikiwa vipi kumsajili. Lakini sio mashabiki wa Yanga pekee, hata wapinzani wetu pia watajiuliza tumefanikiwa vipi. Kwa sasa acha tuambie kuwa ukiachana na mchezaji huyo, bado pia kutakuwa na maingizo mengine ambayo kwa taratibu zetu za usajili tunafahamu nini cha kufanya. Kwa sasa mashabiki wetu tuambie tu kuwa wakae mkao wa kula kwa rais wetu amefanya balaa jingine kwenye usajili wa msimu huu, amesema Ally Kamwe. Pacome amfukuzisha kazi kocha wa CAF. Klabu ya Medeama ya nchini Ghana imefikia uamuzi wa kumuondoa katika nafasi ya ukocha mkuu Evans Adotey aliyekuwa anakinoa kikosi hicho katika msimu huu. Maamuzi haya yamekuja ikiwa ni siku moja imepita tangu Medeama itoke kuchezea kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya Yanga, mchezo uliopigwa hivi karibuni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo ambao Yanga walitawala dakika zote 90, mabao yao yakifungwa na kiungo fundi Pacome Zouzoua, Bakari Mwamnyeto na Mudathir Yahya. Evans mwanzoni mwa msimu huu aliajiriwa kama mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo kabla ya kubadilishwa majukumu na kuwa kocha wa muda kutokana na kutimuliwa kwa David Duncan aliyekuwa akihudumu katika nafasi hiyo. Hivyo hivi sasa Evans atasalia kuwa mkurugenzi wa ufundi wa Medeama na sio kocha mkuu wa muda kama ilivyokuwa awali. Kocha huyo aliongoza timu hiyo na kufanikiwa kuwafunga Al Ahly bao 1-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ulipigwa Ghana. Pia kocha alifanikisha sare bao 1-1 dhidi ya Yanga ambayo ilionekana kucheza katika kiwango bora katika mchezo wa awali uliopigwa Ghana kabla ya kuja kurudiana katika uwanja wa Mkapa na kufungwa bao 3-0. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.